Tanasha Donna pamoja na Noeli haijawapendeza kabisa mashabiki zao. Yaani utanielewa vizuri hapa mbele, lakini nafikiri kama sio jana hivi kuna story ama kuna taarifa nyingi ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao za kijamii ambapo alikuwa anaonekana mtoto wa Diamond Platnumz anaitwa Nasib Jeyara aliyekuwa pamoja na Noeli braza yetu kutokea hapa Tanzania. Sasa kuna vitu fulani hivi ambavyo Noeli amekuwa navyo vimekuwa haviwavutii kabisa watoto wa kike, sometimes pia hata watoto wa kiume wamekuwa hawapendi zile lifestyle za Noeli. Though pia braza yetu ni mwanamitindo na nini. Kuna time pia Noeli bwana huwa ana mikato fulani hivi kama ya kike akitengenezaga zile vazi zake. Sometimes pia jamaa huwa ana miondoko fulani kwenye kutembea pia vile vile ambayo huwa inashabihiana na watoto wa kike. So hii hupelekea pia baadhi ya watoto wa kiume kumind pia hizi mambo ambazo anazifanya Noeli kwamba kiwanaume sio mambo poa hizi ambazo anazifanya Noeli. So imekuwa inaonekana pia mtu yote ambaye anakuwa karibu na Noeli ni kama Noeli atamvuruga hivi ama atamharibu hivi. Sasa kwa kumbukumbu zangu pia vizuri nakumbuka miezi fulani ambayo imepita hapa nyuma, kuna siku Noeli alikuwa pamoja na Diamond Platnumz akiwa kwenye gari lake. Kuna kauli ambayo pia Diamond Platnumz aliitoa juu ya Noeli akisema ni Noeli alikuwa anamsifia kwamba ni waifu wa shehe, kitu kama hicho, kama atakuwa sikosei. Kama sio hivyo basi alikuwa anamaanisha nafikiri ilikuwa hivyo bana. Wengi tunaikumbuka hiyo hapo. Nikianza kurudisha sana nyuma tutapoteza time yetu, but kwa kumbukumbu zangu inanituma hivyo. Sasa kumekuwa na mambo mengi kama unavyojua, sasa hivi dunia iko na mambo mengi sana mtazamaji, inayopelekea pia brother yetu Noeli watu kutokupenda kabisa. Yaani ukiona kwa karibu na Noeli. Sasa jana bwana Noeli yupo zake Kenya nafikiri. Kama sio Kenya basi wamekutana huko Dubai na Tanasha Donna ambapo amekuwa anaenda sana Dubai, lakini kwa taarifa nilizonazo hapa nafikiri yupo zake Kenya ambapo amekuwa pamoja na Tanasha Donna kwa muda mrefu kidogo. Kitu cha kufurahisha pia ni kwamba Noeli amekuwa na urafiki sana na wanawake wa Platnumz Diamond. Kwa mfano Noeli amekuwa ni mtu ambaye anaongea sana na Hamisa Mobetto. Noeli amekuwa ni mtu ambaye anaongea sana na Zari the Boss Lady, nafikiri nakumbuka vizuri hii hapa. Kuna time pia walikuwa pamoja Dubai, lakini pia kama uonavyo Noeli amekuwa karibu sana na Tanasha Donna. Lakini cha kuongezea zaidi Noeli amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Zuchu. So hii hapa inakushangaza huenda, Lakini pia nikurudisha nyuma kidogo, Noeli amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz na amekuwa ni stylish wake. Mara nyingi amekuwa anamvalisha sana Chibu kwenye video zake. Bana, unaweza kuwa unajiuliza pia kwamba kwa nini watu wamekuwa hawapendi kuona familia ya Chibu inakuwa karibu na huyu mwamba hapa. Ni kutokana na hizi mambo ambazo mimi nimekuelezea. Siwezi kuconfirm moja kwa moja kitu gani ambacho Noeli anakifanya ama kitu gani ambacho yuko nacho, lakini ni namna tu ambavyo mshikaji amekuwa anajiweka imekuwa inapelekea familia ya Chibu kutokupendezewa sana na mitikato zake, yani mitikasi ambazo Noeli amekuwa anazifanya. Unajua mtoto wa kiume ukiwa kama unalegea legea hivi watu wanakuwa hawapendi hizi mambo. So hivi ndivyo Noeli amekuwa yupo bwana. Lakini pia Noeli imekuwa ngumu kuona mahusiano yake. Sasa hiyo ilikuwa ni background kidogo ya maisha ya Noeli na kwa nini watu wamekuwa wanamchukia. I think kidogo nimekuweka sawa cause nilijua nikinyosha ile direct huenda usinielewe kwamba mbona mwamba mtoto wa kiume fresh tu afu watu wanakuwa hawamuelewi. Kuna baadhi tu ya mitikasi zake zimekuwa zinapelekea watu kutokupenda na kutokumwamini sana. Ndio maana juzi kati nafikiri uliona moja kati ya story ambayo huenda ulipata bahati ya kuiona pia hapa hapa Hot Chamber, inayozungumzia pia watu kuchukia mashabiki wa Chibu pia kwamba huyu mwamba bwana sio karibu na janja atatuharibia, unajua zile. Asa jana bwana ameonekana akiwa pamoja sana na Tanasha Donna kwa muda mrefu fulani hivi wakijirekodi video. Sasa kuna zile mambo Noeli alikuwa anazifanya pale ndani bwana. Unajua Noeli nimekujuza tabia zake. Kuna vitu anavifanya anamshinda mpaka Tanasha mtoto wa kike. So watu wengi wamekuja juu kwamba Tanasha hebu sizoeane sana na Noeli bwana. Unajua mwamba kuzoeana sana na Nasibu pia mtoto wetu atakuja kuwa sio poa. So hiyo ni moja kati ya kitu ambayo imepelekea kuwa na maneno mengi kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna pale, watu wakidoubt sana uwepo wa Noeli pale nyumbani kwake kwamba mwamba bwana embo asiwepo hapo. Ni video moja kati ya zile ambazo zinatembea sana kwenye Instagram zetu. Watu wanadoubt sana, wanashauri pia mwamba asiwepo na vitu kazi zile pale, lakini hawajapendezewa Tanasha kuwa karibu na Noeli. But mimi nahisi yuko pale.
Kwa sababu kuna kama video ya Tanasha ambayo inakuja, yuko pale kwa ajili ya kumvalisha. Sidhani kama ni urafiki tu ule story na nini. E bana, Noel marafiki zake wakubwa ni watoto wa kike. Lako lipi? Unaweza kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kupitia Hot Chamber. Mimi na sign out sahihi hapa mpaka mida baadaye baadaye sana.